Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji katika chaneli ya Kwetu Sote, tunafurahia kuona tuko na muunganiko wa kiroho. Huenda hatutambuani kwa majina, lakini nafsi zetu zinatambuana, roho zetu zina hug kwa pamoja, kukumbatiana na kutakiana amani. Na leo tuone ni namna gani mtu utaweza kulinda safari yako ya kiroho ukafika salama. Hii ni kupata sauti nzuri ambazo hazitokuja kukuathiri. Na la kuweza kusema tu miziki mingi, katika miziki ambayo tunasikiliza hii katika masikio yetu huathiri safari yetu ya kiroho. Yaani kama mtu hujakuwa kabisa kiroho vile kukua kama inavyohitajika, miziki pia itakupoteza. Kwa sababu zipo sababu kadha wa kadha ambazo naweza nikazitoa, ikiwemo moja, miziki huathiri moyo na roho. Kwa hiyo mziki huamsha hisia za kimwili kama hisia za kimapenzi, huzuni. Ipo miziki ambayo inaamsha roho mbaya, iko miziki ambayo haiko, yani inaamrisha ubezi upande fulani au umpende mama kupita baba na mambo mengine. Lakini pia mziki huiba muda wa kiroho, wakati wa kutafakari na kuunganisha au kuunganika na roho huibwa na burudani isiyo na tija. Unajua ukimya una raha sana, lakini pia mziki hubeba maudhui ya giza, mapenzi, haramu, kiburi, ulevi na anasa ndio ujumbe mkuu wa nyimbo nyingi za leo. Lakini pia mziki huchochea matendo ya mwili na si roho. Mavazi yasiyo na heshima, matendo ya hovyo na tamaa huibuliwa kupitia mziki. Pia mziki ni nishati na kila nishati ni ya mwanga. Kwa hiyo chagua unachosikiliza kwa makini. Kumbuka sauti ni mbegu na moyo wako ni udongo. Iko miziki ambayo mizuri inafaa, nayo ni shamanic drum. Ingia hata YouTube, andika shamanic drum, utaona miziki ya kiroho inayofaa. Lakini pia kuna anashid za Kiswahili, za Kiingereza, za Kiswahili, yani unshuda, pia zinafaa sana katika kusikiliza. Pia zinalinda kwa sababu ziko neutral, hazina sauti zenye kuumiza moyo. Unajua mziki kila ile kinanda kikilia ti ti, kuna chembe chembe fulani zinakufa kwenye moyo. Au bora kusikiliza pia pana, kama kusikiliza mziki mara nyingi, hata hizi anashid inabidi ziwe zina snaps. Pana snap zile za ambazo hata kwenye hizi nyimbo za Kishia wanazihitaji hizi, kitaalamu wanazihitaji, pana jina lao fulani hivi wanaziita makam sijui. Hizi zinakuwa kwa ile ta ta inakwenda sawa na mapigo ya moyo, inapiga moyo. Kwa hiyo unaposikia ile sauti inakuwa hivi. Unajua mziki bwana, for example, hem twende kitiba na kielimu kidogo. Unajua mziki, kwa mfano mziki unaimba kuhusiana na, tuchukue mada moja mfano, labda inaimba umuhimu wa shule, umuhimu wa shule. Mfano twaimba mfano umuhimu wa shule ni kitu kizuri sana, tujitahidi hivi. Sasa unajua mapigo ya moyo, moyo wa kiroho, huu moyo huu katika safari ya kiroho huwa unakwenda sawa na ile sauti unayosikia, yaani unafuatisha. Sasa moyo wako waweza kwenda mbio, mfano ule mziki waweza kukuletea hisia fulani, aidha hisia ya ukatili au hisia ya roho nzuri pia, ama hisia ya mapenzi au hisia ya kuchukia kitu fulani, labda kuchukia wasiosoma. Lakini mziki unapokuwa una snap, hii snap ndio inakwenda piga mapigo ya moyo, mapigo ya moyo yanakwenda sawa na snap, alafu au wengine wanasema tempo, alafu yale maneno yatabakia kusikia. Kwa hiyo pia tuchuje miziki tunayosikiliza. Pana miziki mingine dunia leo mtihani sana. Mziki unagusa huu mziki unaua safari ya kiroho.
Yaani unakuta asilimia kubwa kilichopigwa mule ni biti. Yaani hakuna tu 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 tu. Yaani moyo unakufa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maneno yako mawili na tena si yenye kufaa. Hayafai, hayafaishi. Utaona tu mtu mwanzo mpaka mwisho imba ta ta ta. Yaani ta ndo wimbo ta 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 ta. Kaimba nini sasa? Kuna kuta asilimia kubwa umeburudika kidogo, lakini asilimia kubwa umevunja safari yako ya kiroho, umejiua sana, umejirejesha nyuma. Lazima wewe una chujio nini unakula, lazima wewe una chujio nini unasikiliza. Kuwa na chujio nini unasikiliza. Kwenye simu yako unaweka mziki wa aina gani? Nini kinafaa? Alafu pia jifunze. Unajua iko hivi, ukishafunguka kiroho utakuwa una sikio. Yaani mziki unaweza watu wote wasiupende, wewe ukaupenda. Unakuwa una sikio fulani la kujua huyu kaimba nini bwana. Lakini ukiwa bado hujaamka kiroho, wewe sikio lako unakuwa unasikiliza mziki, yani beat tu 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 tu, ndio unachosikiliza. Yaani upate ujumbe wote, upate mafunzo yote. Wallahi billah. Kwa hiyo tujitahidi katika hayo.